Kikao chetu cha leo kitapitia kwanza yatokanayo na mkutano wa nne wa JPC uliofanyika Teheran miaka 16 iliyopita, kuangalia tangu tulipokutana yale tuliyokubaliana, nini tumetekeleza, na kwa kiasi kikubwa mengi ya yale ambayo yalikubalika yametekelezwa na mengine ambayo hayajatekelezwa yatachukuliwa kwenda mbele katika miaka hii miwili ambayo tunaenda. Katika kikao hiki cha tano tumeainisha maeneo kadhaa ya ushirikiano ili tuweze kushirikiana. Maeneo haya kwa wenzetu wa Iran wao kipaumbele ni kwenye kilimo, mifugo na uvuvi, lakini pia kwa upande wetu sisi maeneo ya kipaumbele ni ushirikiano katika sekta ya nishati, teknolojia ya habari, utalii na utunzaji wa mali kale, lakini pia katika swala zima la ukuzaji biashara na uwekezaji. Kikao chetu cha leo kilitanguliwa jana na ufunguzi wa kongamano la biashara ambapo wafanyabiashara kutoka Iran na wenzetu na wenzao wa Tanzania wamekutana na watakutana kwa siku 4 kuanzia hiyo jana mpaka tarehe 19. Lengo kubwa ni kuangalia katika sekta ya biashara tunafanya nini ili kuweza kukuza hiyo biashara. Kwa hiyo of course, na ndio maana sasa ili mambo katika sekta zile yaweze kwenda, inabidi katika ngazi ya kiserikali tuweze kukaa na kukubaliana maeneo hayo. Kwa kama nilivyosema, maeneo ni mengi, lakini ya kipaumbele ni hayo: kilimo na mifugo, uvuvi kwa wenzetu wa Iran, lakini kwetu sisi ni uwekezaji, nishati, gesi na mafuta, teknolojia, lakini pia katika sekta ya ulinzi na usalama. Na of course ili mashirikiano yawe na tija ni lazima yawe na nguvu za kisheria. Ili kuhakikisha kwamba kuna nguvu za kisheria, then tunategemea tutaweza kusaini mikataba kadhaa ya kuweza kuweka ushirikiano katika maeneo ambayo tutakubaliana. Kuna rasimu ya mkataba wa kutotoza kodi mara mbili, kuna ushirikiano katika sekta ya ulinzi na kuna ushirikiano katika sekta ya kupambana na majanga kwa maana fire and fighting rescue, lakini pia kuna mkataba rasimu ya makubaliano katika sekta ya sanaa na michezo, lakini pia katika utunzaji wa kumbukumbu na nyaraka. Tunategemea kwamba mchakato utakamilika na hizi hati zote ziweze kusainiwa tarehe 19 na hivyo kutoa msukumo wa kisheria wa namna gani tunaweza kushirikiana na wenzetu wa Irani. Mkutano wa kilele wa mawaziri wenyewe utafanyika Jumamosi tarehe 19 katika ukumbi huu huu, na kama nilivyosema awali, kwa upande wa Tanzania tutawakilishwa na Mheshimiwa Balozi Mahmoud Thabit Kombo, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, ambaye ataongoza ujumbe wa Tanzania, na kwa wenzetu wa Irani ujumbe utaongozwa na Mheshimiwa Ghulam Reza Nur ambaye ni Waziri wa Kilimo.